Hajafika.
Salu ala nabi.
Sheikh Msaba hakuna maulidi ambayo hajafika. Tukimzungumza Sheikh Masasi huyu sizungumze, maanake yeye ndo Habshi. Habshi ndo wanaongoza maulidi zote hapa Mwanza, na wanaongoza kwa kuhudhuria pia. Upeleke nauli usipeleke nauli, watakuja. Lakini pia Sheikh Mansur na hao mabwana si kwamba labda wanasubiri kuwezeshwa, yani wao ndo wanawezesha, wakati mwingine mashehe, wakati mwingine madarisi kuhudhuria katika hafla. Kwa hivyo niwaombe sana waandaaji wa maulidi katika mkoa wa Mwanza, utaratibu wetu ni ule ule, maulidi zianze kwa wakati, na alhamdulillah hilo linazingatiwa, isipokuwa maulidi za Habshi peke yake ambazo huwa zina utaratibu maalum wa kuongozwa na mahabaibi, masharifu wenyewe, huwa wanazifungua wao na wanazifunga wao, kwa sababu zile hakuna msemaji katikati mle. Ukishakabidhi maiki mwanzo mpaka mwisho. Ila kwa hizi zetu za Barzanji, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Amina ya Rab.
Tuendelee kusimamia makubaliano tuliokubaliana wasoma maulidi mkoa wa Mwanza.
Amin.
Lakini pia napenda kuwapeni taarifa katika wilaya yetu ya Ilemela, lakini pia na Mwanza nzima kwa ujumla, wilaya zote, mpango wetu wa ujenzi wa vituo vya afya unaendelea. Kwa sasa hivi tumefunga mwaka mmoja na mwezi kasoro, jengo la OPD lenye vyumba takriban 21 pamoja na korido zake tumeshaezeka tayari.
Salu ala rasulillah.
Majengo haya yanajengwa kwa nguvu zenu Waislamu, kwa umoja wenu. Niwaombe sana, pale uleni mwanzo, safari bado ndefu. Na sasa kwa upande wa Ilemela tunaelekea sasa kujenga maabara pamoja na kichomea taka. Tukishamaliza tunakuja sasa kukarabati majengo haya, yakishakamilika, vifaa tiba vikishapatikana, huduma zinaanza. Swaleni Mtume Rasuli Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hivyo niwaombeni sana, mimi sio mtoa mada, wakiwa tunao wageni adhimu. Sheikh Wesu yuko hapa, Sheikh Mziwanda yuko hapa, Sheikh wa wilaya yetu ya Nyamagana yuko hapa, mtaalamu wa kupanga maneno. Sasa nitaongea kitu gani? Kama kiongozi lazima niwaambieni yale yanayoendelea ndani ya wilaya yenu. Niwaombeni sana tena sana, ushirikiano, umoja tuliouonyesha ndani ya mwaka mmoja kuyaendea haya yanayoonekana leo. Nimezungumza Ilemela peke yake, ukienda Nyamagana kwa Sheikh Ndaki tayari taratibu za msingi zimeshaanza na tofali zimeshafyetuliwa tayari. Ukienda Sengerema wanasubiri kupaua tu. Misungwi tayari msingi ushajengwa, wananyanyua msingi, na wilaya zingine taratibu zinaendelea. Silaha yetu kubwa ni umoja wetu. Tusikubali na wala tusikubaliane na yoyote ambaye yeye Lengo na makusudio yake ni kututoa katika reli, tukaacha dira ya mkoa wetu wa Mwanza, tukaingia na tukajishughulisha na mambo ambayo kwamba zaidi ya miaka 55 Mwanza hata hospitali moja hakuna. Leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 55 ya BAKWATA, bimaana ilikuwa BAKWATA Day. Mwanza hata kituo kimoja cha afya hakuna. Hivi Waislamu, hali kama hii ndio tuendelee nayo mpaka lini? Yaani kwamba tuchague ule mvurugano, kule kunyosheana vidole, huyu kasema hivi, huyu kasema vile. Hapana, huko tulishatoka wana Mwanza. Mwanza tunasema BAKWATA Mwanza, jenga hospitali.
Sallu ala rasulillah.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimamie katika haya, atuepushe na mifarakano isiyokuwa na maana. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh Abdul Warith, Sheikh wa wilaya ya Ilemela, kwa makaribisho pamoja na mwongozo.
Ni kwamba tumepewa furushi la bid'a, kwamba furushi letu sisi tumejawa na bid'a. Na tafsiri ya bid'a kwa ndugu zetu siku zote, wakilala wakiamka, wakiamka wakilala, huwa wanaifanya bid'a yote ni finari, kwamba hakuna jawabu la bid'a ila ni kwenda wapi? Motoni. Lazima tuyaseme haya kwa sababu wakati tunamtukuza Mtume lazima tuweke defense ya kumtetea mtume wetu na kujitetea sisi ambao tunaacha vitanda vyetu kuwa hapa, na tujaribu jaribu kupata vijinjia kidogo kidogo kutoka kwa mashehe zetu hawa kina Mziwanda, ili tuweze tunatetea tetea kidogo kwa haya tunayoyafanya. Hii ndio tafsiri ya wale ambao wanatuona tuko hapa pamoja na wanawake, kwamba tafsiri yao ni moja tu, kwamba bid'a ni motoni. Sisi wote hivi sasa hivi wote hapa ni watu motoni, sisi wote hapa tukitaka tusitake, kwa tafsiri zao sisi wote tuko hapa ni finari. Ni wapi? Ni motoni, kwa sababu ya kutenda ambalo Nabii Muhammad hakulifanya, hakulitenda. Lakini mimi huwa ninasema kama ni kuingia motoni kwa sababu ya kutenda lile ambalo mtume hakulitenda, basi wasituonee sisi. Mimi naweza nikasema tuanze kumuingiza baadhi ya sahaba mmoja mmoja motoni kwa tafsiri zao. Tutaanza kumuingiza sahaba mmoja mmoja motoni. Moja ya sahaba naweza nikamuingiza motoni, tena ni mzazi wake Mtume Muhammad, Abbas. Abbas maisha yote ya Mtume Muhammad akiswalia maiti, tunajua inaswaliwa kimya, na waitu swali ala hadha maiti fardhu alkifaya, na kuendelea Allahu akbar kimya, anasoma suratul Fath, kisha Allahu akbar kimya, anamswalia Mtume Muhammad. Pamoja imekuja riwaya tofauti mbalimbali, wengine wanasema hapana, kuanzia takbira ya kwanza we mrehemu maiti, pia pili mrehemu maiti, lakini sala ile inasaliwa kimya, na ndio tumezoea watu wa Mwanza na tumefundishwa Na babu yangu Shalfani Kiumbe, hivyo kimya. Lakini Abbas yaumu min ayami, siku katika masiku, amesimama anaswalia maiti, na waitu uswali ala hadha mait fardhu kifaya, na kuendelea Allahu akbar, akapiga alhamdu kama anaswalisha lisha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kwa sababu maswahaba wana heshima, mimi na wewe tungeweza kumkokota, unatuletea mambo gani? Sasa maswahaba wana heshima, waliendelea kusikia hii sala mpya kama inaswalishwa lishai kwa sauti, wala dhalin amin. Alipomaliza akaulizwa, kwa nini umefanya haya? Akasema, liuallima nnasa, nimefanya haya niwafundishe wasiojua.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo kwa hukumu zao hizo wanazosema, wa kwanza kumuingiza motoni nitamuingiza Abasi, kafanya ambalo mtume hakulifanya. Sasa jiulize wewe swali, Abasi anaenda motoni, alafu wewe mfunga ndevu wa hapa Mwanza unakwenda peponi. Abasi aende motoni. Abasi baba yake mdogo Mtume Muhammad, yule ambaye hata mvua walikuwa wanaomba kupitia nani? Abasi, na mvua inanyesha. Lakini wa pili utamuingiza motoni, hem tumuingize Umar ibn Khattab. Tena kitabu kikubwa Zadul Maadi wanakitumia sana. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Mtume tunajua akifungua sala anafanya istiftahi kimya, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh. Ndio tunaswali, tukiswali tunafanya hanifa muslima ma hana na kuendelea. Lakini anasikika Umar anaanza tu tia nia Allahu akbar, ile dua anayesoma kwa sauti, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin, kwa sauti. Anamaliza, wanamuuliza vipi mzee? Akisema nimefanya hivi niwafundishe wasiojua. Anatengeneza kitu, Mtume Muhammad anaondoka mwaka wa 11 hakukiacha. Kwa hukumu zao Omar anakwenda wapi? Alafu wewe wa hapa Nyamagana unakwenda wapi? Peponi. Ajabu, ni muujiza. Sasa ukifasiri bida, wanawefasiri wao kwa kutumia ile kullu. Nasema inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhuda hadi nabii Muhammad wa shara alumuri muhdithatuha wa kullu muhdithatun bid'a wa kullu bid'atun dalala wa kullu dalala fi an-nar. Ndio wanayefasiri. Wale kullu kullu kullu, wewe kwenye kullu wanayefasiri ni kullu al-umumi tu. Hawana kullu yote, kullu yote ni motoni tu. Wanasahau hata leo wana vitu vingi wanavifanya ambavyo havipo, ambavyo vinatokea leo. Leo kuna lugha ukiingia katika misikiti yao wanasema dawa za kisuna. Ukitafuta hadithi moja ya Mtume sema dawa za kisuna hauipati. Katika misikiti yao unasikia hiyo lugha, dawa za kisuna. Kanya kachukua tu mizizi, miakasozi na kadhalika, kachanganya nini, kwa hiyo dawa za kisuna. Nasema lakini kullu bida hizi kullu, ndugu zangu, babu yangu Sheikh Alfani akata anatufundisha mantiki. Mantiki ili mantiki ina vitu vinaitwa alqadaya, ashrutia na hamalia mle ndani. Kwanza hizi kullu utakuta zinaweza kugawanyika kule. Kuna kullu dhati, afu kuna kullu dhati jinsi, kuna kullu dhati naui, kuna kullu dhati faslu, kuna kullu dhati jinsi ardhu amu sijui, kuna ardhu amu, kuna ardhu khasi, zimegawanyika hivyo. Ni sawa sawa unamtuma mtoto leo, ukimtuma kwa dhati, kwa kullu bila kuangalia dhati, atarudi mara 20. Naweza kumtuma mwanangu, nenda kalete soda. Umemtuma lakini kwa dhati. Akifika kule nataka soda, atarudishwa. Rudi. Mwambie mama yako soda gani?
Kwa hiyo yule muuza duka anataka ajue jinsia, anataka ajue. Kwa atarudi soda, anataka Fanta, anakwenda anarudishwa tena, anaambiwa nenda kawaambie Fanta gani. Kwa hiyo kuna kullu dhati hapo, tupate jinsia. Sasa nini dhati nawai? Sasa nawai inatakiwa lazima wote nawai, kullu dhati jinsia, kullu dhati nawai. Sasa Fanta gani? Lazima tena anarudi tena, atarudi mara 6 7. Sasa hata hizi kullu kullu zimekaa zina mgawanyiko. Hata Mungu aliposema kullu nafsin dha'iqatu maut, hapo jiwe halipo. Kullu nafsin dha'iqatu, kwa nafsi ni kitu kinatanafusi, kile kinachopumua. Ina maana kitachokufa ni kuku, bata, kiroboto, ndio vinapumua hivyo. Lakini Allah alijua kabisa nikiacha hii itakuwa mawe yapo na vitu vingine vitakuwa vipo, akaleta ingine, kullu shay'un halik. Sasa hii kullu hapa sasa ime moja kwa moja vitu vyote. Sasa mtume unatakiwa muelewe kwa lengo. Ndio maana wanatufundisha mashehe kwamba ni lazima hii dini ya Kiislamu uende ukaisomee lugha ya Kiarabu. Alafu nakataa na wanavyuoni wanakataa kwamba dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Siku zote dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Ukifasiri dini kwa lugha ya Kiarabu utamtukana Mungu, ima utamtukana mtume, ima mtajitukana wenyewe. Dini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Mungu ameteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'alakum taqilun, lakini haifasiriwi kwa lugha ya Kiarabu. Dini inafasiriwa kwa lugha istilahia. Utazama dini kila sehemu istilaha haifanyi kazi, lakini mkifuata Kiarabu mtakandamizana, itakuwa shida. Kwa hiyo lazima istilaha ifanye kazi. Ndio maana unaona wakati mwingine tunasema naenda kwenye hitima. Ukifasi watu elewi kwa sababu tunasema wanataka ufasiri kwa Kiarabu. Naenda kwenye hitima, lazima aseme bida. Lazima apate tabu. Kumbe maana ni ndefu. Maana sio hiyo Kiarabu chako na kielewe. Naenda kwenye hitima. Hitima kwa Kiarabu si hitimisho. Naenda kwenye hitimisho. Huwezi kunielewa. Isipokuwa ile ni arafu yetu, watu wa usuli. Watu wa usuli wasema ni arafu yetu. Arafu ni utambuzi. Yaani mnautengeneza nyinyi wenyewe. Kama vile wazungu wametengeneza chombo wakaita distributor. Distribution ni kusambaza. Kwa sababu kuna chombo mle kinasambaza umeme, wakaamua tutengeneze arafu yetu. Tukiite nini? Distributor. Maana yake ni chombo kinachosambaza umeme. Maana ndefu. Ni arafu yenu. Kule kwetu Kigoma tuna chakula kinaita rowe. Mchina ataita nini sasa? Na kina Mziwanda kule Wazarabu wataita nini sijui. Watu wana arafu zao, kuna arafu al-umumi na kuna arafu al-khaswi. Wana zile arafu zao. Kuna watu wanaweza kusema tumeweka arafu tu, tunaenda kwenye maulidi. Ukifasiri kilugha umekota na maji. Ukifasiri kiistilaha utapata tafsiri. Tunakwenda kaa katika sehemu moja, kazi yetu ni kwenda kumzungumza na kumweleza na kumtangaza Mtume Muhammad. Maana ndefu istilahia. Ndio maana hata wazee walitufundisha. Wazee walikuwa ukiangusha kalamu yako, ukiangusha simu yako, unasema Muhammad. Mwingine anasema shiriki wewe. Shiriki kwa sababu hujui, unataka kufasiri dini kwa lugha. Dini haifasiri kwa lugha, inafasiriwa kwa istilaha. Wazee walisema wanapoangusha simu Muhammad. Ni watu wa balagha. Unajua binadamu akiishi bila balagha ni hasara. Kuna balagha ya asili Mungu ameweka tu unayo, na kuna mantiki ya asili Mungu kaiweka yeye, zile dalatu wadhiya zipo za kiasili zipo. Unaweza kumkamata mwizi nyumbani kwako, chumbani kwako, kumkamata tu, unaweka simu imekaa hivi, afu unatoka. Ukirudi nyumbani, chumbani ukuta imekaa hivi, unajua mwizi kaingia. Umemwona wewe? Ah, nimejua. Mantiki dalatu wadhiya. Sasa katika balagha una vitu ile ijazi, Ijazi ni hadhfi wa kasri. Hadhfu kuondosha baadhi ya maneno lakini hapo au kupunguza. Kiistilaha mtu anapoangusha kitu tu, Muhammad ana mambo kayaondosha. Ni sawa sawa na mwizi anakuja nyumbani, unamsikia mtu apiga mwizi huyo, mwizi, mwizi. Sasa mwindi chori chori, kumbe maneno yake amehadhifi, ameondoa, amehadhifi. Maana yake akianza haya atakuwa ameshauawa. Aanze jamani, mwizi kashatoka dirishani, nyumbani kwangu, kwenye geti wamekuja, huyu nje na mapanga, nani mwizi shaondoka. Haya mengine ni hadhi, tunapunguza. Ndio maana kuna vitu utatuambia bid'a ni kwa sababu wewe lugha uielewi vizuri. Hatufasiri dini, dini hatufasiri kwa lugha, kwa istilaha. Ndio maana mzee kaanza hapa, mimi kwa sipo lakini atakuwa mza Fatiha. Sisi watu wanao tunasema fatha ni mafuula li fi'li mahdhuf, taqdiruhu alaykum fatha. Alaykum ni ismu fi'lu amri. Jamani alaykum, tusomeni suratu. Tunafupisha hadfi, ni mambo ya kibalagha balagha. Sasa bila kuishi na vitu hivyo dini huwezi kuifasiri. Ndio maana tukiwa kwenye hitima sisi tunasema hitima, unaenda kwenye hitima ni arafu yetu. Tungeweza kusema tunaenda kwenye dua, tungesema hivyo. Tunaenda kwenye dua ya kumwombea marehemu, tungesema hivyo, maneno marefu. Ndio maana kama kina mama wetu wanafanyaga siku za fulani 40, unapiga kile 40 bid'a bid'a, hujui. Kuna wakati mwingine kuna vitu vya kuficha, ikhfa, kuficha katika mambo ya balagha. Sio kila kitu kiseme, kwa sababu kusema walima, walima ni vitu sita. Wanatufundisha kina mzee Mziwanda. Vitu sita. Ukisema walima ni vitu vingapi? Sita. Maana yake ni chakula kinapikwa kwenye mambo sita. Msiwatukane mama zetu wale. Kama mnatukana mama zetu bure. Chakula cha walima ya kwanza ni chakula unapika kwa sababu ya mgeni, labda kuja mgeni hivi. Sisi watu wa Kigoma tunafika Mwanza hapa tunapigiwa sato. Walima. Walima ya pili ni mtu ana furaha, mtoto wa mkapasi anaweza kuita watu akapika chakula, walima. Walima ya tatu inawezekana ni mtoto aliokatwa suna. Walima ya nne ni kuozesha mtoto. Ukimwozesha mtoto walima. Walima ya tano ni mama akizaa. Akizaa siku kadhaa anaweza mkapika chakula. Walima ya sita ni mwanamke damu yake ya nifasi ikikatika. Siku ngapi? Sasa tunaazima lugha, tunaivika koti lugha. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kuna aya zingine kazifunika koti, na hadithi zingine Mtume kafunika koti. Sio unaachia maneno. Hatuwezi tukawaambia lakini mama waseme siku ile damu inakatika, mnaenda wapi? Tunakwenda kwenye damu za mama fulani zimekatika. Tumefupisha leo siku leo 40. Kazi maneno. Mambo ya kuazima, mambo ya istiara. Au tuseme mtoto amekatwa ile kitu, utasemaje sasa? Jamaa leo haiwezekani. Tumeiba tukasema suna, kuna suna kukata suna gani? Ni masuala ya kilugha. Dini haiwezi kufasiriwa kwa lugha, kwa istilaha ndio ifanye kazi. Sasa watu wa mantiki kwenye hii hadithi ukiwafuata utamwona Mtume Muhammad aliposema kullu muhdith, ameanza kullu muhdith bid'ah. Watu wa mantiki kullu hatuingizi kwenye irabu, unachukua ile muhdithatu bid'ah. Ile muhdithatu ni mubtada yake, bid'atu ni khabari. Sasa kilichokatazwa ni nini? Sasa watu wa mantiki wana maudhu. Maudhu ndio ile mubtada au khabari, mubtada ismu fa'ilu, hizi inaitwa maudhu. Lakini khabari inaitwa mahmulu. Mahmulu inamtia nguvu maudhu. Lakini lengo la Mtume Ameanza na maudhu, kaanza ndio kinachokataliwa. Maudhu ni nini? Muhditha, kullu muhditha. Anachokataza Mtume ni kullu muhditha bid'atu, kila kinacho kianzisho. Ndio tafsiri nzuri, kila kianzisho, kila kizushwacho, kizushwacho sio kianzisho, kila kizushwacho bid'atu ni kianzisho. Kwa hiyo anachokataza Mtume ni kizu, sio kianzisho. Sasa ukija kanuni ya pili inakuja wa kullu bid'atu dalala, na kila kianzisho kilichotokana na kizusho. Ndio tafsiri, lazima uende kirefu. Ilianza nini? Ndio kana watu wa mantiki wanasema kuna zile salbi kulli au salbi juz'i, ijabatu kulli, ijabatu juz'i, ziko hivi tu. Kwa hiyo kuna kullu kullu kullu, kuna wakati kuna kullu juz'i kadhalika, kuna ile kuleta natija yake ni nini, na kaweka vyote vitatu, kullu ziko tatu, akasema kullu bid'atun, kullu muhdithatun bid'a, kilichoanza ni muhditha, ndio hadithi. Na hata hadithi ilianza ile ikisema man ahdatha min amrina hadha fa huwa rad. Ameanza na lugha hiyo, kullu muhditha, kila kizushwacho, kinachozushwa na kinachoanzishwa ni vitu viwili tofauti. Kuanzisha, wewe unaweza kuanzisha kitu sasa hivi kuanzisha. Kuzushwa ni kitu ambacho kila kizushwacho ni kianzisho. Afu akaja sentensi ya pili, kullu bid'atu dalala, na kila kianzisho kilichotokana na kizusho dalala ni upotevu. Akaja sentensi ya tatu, natija, wa kullu dalala fi nari, na kila upotevu uliotokana na kianzisho, kianzisho kilichotokana na kizusho, fi nari, motoni. Ndio tafsiri ndefu. Ndio maana maswahaba waliweza wakaanzisha. Kuanzisha si tatizo, walianzisha. Kuanzisha sio kizusho, ndio tatizo. Kama ndugu zetu wa madhehebu mengine wanaanzisha, oh, kuna jeneza la kubeba siku ya Ali, sijui nikamekufa Hussein, nimejeneza. Hivi ni vizushasho, vimezushwa. Ukivitafuta hata vipati. Anachukua jiwe na swali hivi ni vizusho, vimezushwa. Haya ndio mafundisho ya Nabii Muhammad. Sio tuko sisi hapa alafu sisi tukahesabika katika masomo ya kibid'a, tukaona kwamba tunafanya sisi bid'a, kwa maana wamekaa wote, watu wote hawana ilmu, hawana utambuzi, hawajui lile hili wala lile. Bali kila tunachokifanya sisi tunakifanya katika msingi kilikuwepo, kipo. Kwa nakilia, tukinakili kutoka kwenye Qur'ani, na Mungu amezungumza maulidi akasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'animtum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lakini kuonekana hapa haiwezekani ukaiona, kwa sababu ndio yale unaambiwa kuna masuala mengine yamezungumza Sheikh Mziwanda jana kwamba yanakuja kiumumi, inataja kitu kimoja lakini kuna umumi ndani ya maneno haya. Qur'ani hii kama imekuja shorthand, imekuja katika hali hiyo, ni kwamba ingekunjuliwa inakuwa ni refu na kitabu chake kingekuwa ni kikubwa sana katika ulimwengu. Ndio Mungu akasema laqad ja'akum rasul, pale min anfusikum tayari ameshatuchanganya pale. Ukianza kujisoma unapata sasa kutafuta uzazi wa Mtume Muhammad. Unaanza kwanza uzazi wako, afu ndio unaleta uzazi wa Mtume pale min anfusikum. Kila mmoja arejee sasa, angalie min anfusikum, kutokana na jinsi yenu. Unaanza kujichunga sasa, mimi nimetokana vipi? Mama na baba walikula mihogo wakashiba na karanga, mara baada ya kushiba wakakaa barazani, wakagusana gusana, walipogusana gusana vikawaka, wakaenda kuyarusha mambo yao, yakaingia. Yalipoingia mwezi mmoja ti, miezi miwili, miezi mitatu, kitu kimeondoka. No, min anfusi. Sasa kaichanganya, Lakini imehadhifia ile sentensi pale ni ndefu. Ndio watu wanao wanasema laqad jaa qad tahqiqi jaa ni fi'lu madhi mabni ala al-fatha muttasil min kafu muqatta mabni ala al-fatha fi mahall nasb maf'ula muqaddam qabla al-fa'il, na ile mim alamatu jami rasulun fa'il muakhara anfus min jari anfusi majrur mutaalika ala al-fi'l makhdhuf bituliha, yani ingetakadiriwa ingekuwa min kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ndio ile nilisema kutokana na mihogo mpaka kwenda huko mbele, ni vitu vya kifani. Kwa hiyo Nabii Muhammad kumueleza kwetu sisi unafata kufutikana na misingi ya elimu, misingi ya kisheria na misingi tuliyofahamishwa tukaelewa na tulifundishwa tukaelewa. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kukesha kwa ajili yake, na hatuwezi kusikiliza fatwa za watu. Tunajua kuwa na kutoa fatwa hovyo ni hasara, na ndio Mtume anasema man afta bi ghairi ilm yal'ana kulli shay. Mtu akitoa fatwa kama hana elimu analaniwa kila kitu, analaniwa ana kila kitu. Imam Malik alikuwa anaogopa, nimalizie hapa kisa hicho wanatufundisha mashehe. Imam Malik ogopa fatwa. Fatwa ni mbaya. Yani ukiulizwa swali alafu wewe sio mwanachuoni, ukitoa fatwa hata kama umepatia ni motoni. Tizama hali hatari. Yani adabu ya wanachuoni, ukijibu sema nilimsikia Samitun Sheikh Mziwanda anasema kadha. Ukisema mimi nasema kwamba hiyo ni halali, motoni. Kuna adabu simai, adabu ya kusikia. Ukitoa fatwa huna elimu, shida. Imam Malik siku moja anawaambia baadhi ya wanafunzi wake, mimi bana nisilijua silijibu, nitajibu nalolijua. Wakajibu kwamba fai, wakasema huyu hafai, wakajiweka grupu lao, sisi tukiyapata maswali hatumuulizi huyu, tutakuwa tunajibu sisi wenyewe. Wanakaa kwenye genge la kahawa watajibu. Sasa mwenzao alipata matatizo, katongoza mwanamke huko, kamuingiza chumbani. Kwa bahati mbaya sijui kitu gani kilichotokea chumbani mle, ti wamevaana, wamemaliza, mwanaume atoki, mwanaume atoki hapa, faraji ya kiume haitoki, imenata. Allahu akbar. Huku na huku kurukuka kurukuka, kapita mwenzee rafiki yake, bwana Abubakari amesikia anapita, Abubakari Abubakari, bwana njoo kwanza huku, kuingia ndani. Subhana, vipi? Akasema haitoki. Ngoja niite wenzangu, akaitana. Bwana vipi? Wa mwisho anakuja anasema sasa ushauri umesema nini? Bwana mimi tumejitahidi kutoa haitoki. Haitoki. Unasemaje? Tukate. Ah, mtanua, mtanua, mtanua. Mtanua, mtanua. Mtu mmoja akasema kamwiteni Imam Malik. Ah, huyu jamaa anasema kila swali ile hawezi kujibu mengine bwana. Mwiteni hivyo hivyo, mwiteni. Wakamwita. Kuingia mle ndani kawauliza, vipi mlikuwa mnataka kufanya nini? Anasema sisi tumeona mheshimiwa hapa fatwa yetu ya mwisho ilikuwa ni kukata. Mkate? Mngojeni kidogo. Akamwelekea yule mama yule. Mama, mkumbuka hapa nyuma wewe. Una dhambi lolote ulifanya? Mama akakumbuka akasema naam, nilimsaliti mwanamama mwenzangu mpaka akaachika. Subhanallah. Fanya istighfar mama. Akaanza astaghfirullah, astaghfirullah. Anafanya astaghfirullah, ule mtu unachomoka. Sasa fatwa ya ajabu ajabu, umeua hujaua? Umeua. Fala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi salli ala nabi Muhammad, salli ala nabi. Ya Rabbi salli ala nabi Muhammad. حفظ الإله كرامة لمحمد. صل على آباءه الأمجاد صونا لاسمه. صل على النبي محمد. تركوا السفاح فلم يصبهم عارهم من آدم وإلى أبيه وأمه.
wa qad khaba man dassaha. Sisi mafanikio yetu Waislamu ni kuzitakasa nafsi zetu, na hii ndiyo jukumu kubwa aliyopewa Mtume Muhammad, kucheza na nafsi zetu hizi, kuziweka sawa. Nafsi zetu zina shida. Mafanikio yetu ya kidunia na kiakhera yapo katika kuzitakasa nafsi zetu. Nafsi zetu chafu. Sheikh Mziwanda katika surati Nur aya 21, tachukua kipande cha katikati pale, alafu nikikosea kosea mtaniambia. Mimi si mzungumzaji, sio mzungumzaji. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzaki man yasha. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake watu wafurahie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naamini maiki hii imekuja ikiwa ni mapitio katika mikono yangu. Sisi sote ni binadamu, na kama ni binadamu na sisi tuna mapitio mengi. Kuna maneno amesema Sayyidina Ali karramallahu wajha, ish musira au mu'sira la budda fi dunya min alhammi dunyaka bil ahzani maqruna la taqta'i dunya illa bil hammi. Ish musira au mu'sira, ishi poa au kimichongo. La budda fi dunya min alhammi, hakuna budi katika hii dunia utakutana na huzuni tu. Ishi kitajiri kilofa, la budda fi dunya min alhammi, utakutana na changamoto na misukosuko. Ni namna tu unavyojipanga kukutana na hiyo misukosuko, umekaa position gani? Lakini kama position yako ni mbovu, utasumbuka na vichwa vya watu. Kuna maneno yanasema, hina taghrubu min hayatika ashya'un kunta tuhibbuha la tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurubi istadir nahwa ash-sharqi wabhath 'ani an-nur tafaal fahunaka shuruqun jadid. Hina taghrubu min hayatika, katika maisha yako anapotokea mtu kakukimbia, linapotokea jambo limekuponyoka, Anapotokea mtu amekufa, fala tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub, usipoteze muda kuangalia alipotokea. Una mke kaamua kukimbia, unakaa unashangaa mlango, eti kapita hapa bwana, amepitia hapa. Usipoteze huo muda, la tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub. Wewe unatoka sokoni unategemea sukari nitanunua duka la jirani, alafu pesa imeanguka. Tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub, unabaki njiani umeinama, hii njia ndiyo nimepotezea pesa. Wakati kuna watu wanataka kula usiku, wewe unashangaa. Anakwambia istadir nahwa sharqi, ukiona huyu katokomea, emgeukia mashariki basi. Wabahatha ani nur, tafuta jua lingine, si limezamia kule. Wabahatha ani nur, litatokea huku tu. Tafaal, istabshir bil khair, jipe matumaini kwamba nitatoboa. Fahunaka shuruqun jadid, litachomoza tu tena. Mmoja katika wasemaji anasema allamatni alhayatu an uamila an-nas kal-i'rab. Ukitaka kukaa na watu kaa nao kama vile irabu. Irabu nakusudia kuna wengine dhumma, kuna wengine fatha, kuna wengine kisra, kuna wengine sikne. Usimlazimishe sikne awe fatha, unatafuta ugomvi. Haya ndiyo maisha. Allamatni alhayat an uamila an-nasa kal-i'rab faba'dhuhum man yastahiqu ar-raf', kuna wengine wanataka dhuma tu, ndivyo alivyoumbwa huyo. Sasa yeye anakuambia mi dhume, unamwambia mi fatha. Wewe utakuwa fatha tu, mi dhume, wewe utakuwa fatha tu. Wa ba'dhuhum man yastahiqu an-nasba, kuna wengine ni mansubu tu. Wa ba'dhuhum man yastahiqu al-jarri, kuna wengine ni majruru tu. Wa ba'dhuhum majzum, kuna wengine ni kina bwana sikne. Hata umfanyeje yeye wa usikneu. Tungo tata Sheikh Mziwanda, utaniwia radhi. Nakumbusha jambo moja tu limekuwa likipigiwa kelele. Leo narudia mara hizi mara tatu katika neno Allahumma salli wa sallim. Salla ni fi'lu madhi, halafu ina illa kule mwisho. Watu wa lugha wanajua salla inapokuja amri tuhdhafu illa, ile illa huwa inaondoka, inakuwa Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Narudia tena, narudia tena kwa wasomaji. Sasa ukiendelea ukaendelea Allahumma salli, unatafuta ugomvi. Narudia tena, ukisoma hapa Allahumma salli, sio nimeeleweka? Wasallim wa barik alayhi. Ukivuta hapa unakosea. Mimi nadhani hapo tumeelewana. Na kwingine kule kwenye wabadu kule, faaqulu wasumia fi sulbihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhakara Allah, kwa sababu Allah ni maf'ul, sio dhakara Allahu, never. Wasisikie tunasoma atiri watu wengine wa maulidi wakaona hata lugha kumbe hatujui. Sheikh Muharram, hii ilikuwa inapita tu hii mic. Najua we ni mwanafalsafa wa kuzungumza na watu. Minhum man yastahiqu ar-rafa wa minhum man yastahiqu an-nasba wa minhum man yastahiqu al-jarri wa minhum majzum, na wengine mala la mahalla laha. Karibu Sheikh Muharram. Ameleta mic ya njano ya Yanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu 'ani an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fa idha su'ilu aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Yamesemwa mazuri mengi, kwa kuwa mimi ni katika wageni waliotoka mbali, wameona lazima niseme haya yaliyosemwa kuanzia na Shekhe Uwesu, mjukuu wa Sheikh Khalfani Kiumbe, Shekhe Abubakri, lakini murahib, mkaribishaji, alikuwa anatukaribisha na kutuhamasisha mshikamano. Haya maneno ya Shekhe Ndaki haya yana vitu viwili, nikitaka niyaseme yatanivuta huko. Ni katika maneno magumu sana, lakini ujumla niseme yashikeni haya. Mimi nipite tu nikae chini niwaambie, someni, someni mabwana. Narudia mara ya tatu, someni na vyeo vyenu. Naanza huku kulipokaa mimi, usinune tu. Na vyeo vyenu someni, hata kwa simu. Nani kakuzidi? Usiku watu wamelala, simu za siku hizi zinasema WhatsApp, someni. Allaha Allaha, someni. Lakini sio sisi tu tusome, sio sisi tu, watoto zetu, wajukuu zetu, wapwa zetu tuwasomeshe. Mara nyingi nikija Mwanza huwa naona kuna vipaji vikubwa sana. Mwanza vijana wana vipaji kweli kweli. Sasa sijui kama wenyewe wanajijua kuwa wana vipaji, na sisi kama wazazi wao, walimu zao, tunajua kuwa hawa wana vipaji. Maneno haya tukianzia kwa watu wa fani ya kuimba. Niliwaambia vijana wangu, nilimwambia Saidi Jaka, nilimwambia Kisai, nilimwambia Manga, na leo kwa bahati nzuri mwanangu Abdurrahmani yupo na yeye ninamwambia. Na hawa wanajua, wakija tu wanajua huku vipaji vipo, vinahitaji kutengenezwa vya kila aina. Bahati nzuri mie ninao vijana kidogo wawili watatu kutoka Mwanza, ule usukuma wao nawaachia wenyewe, lakini wallahi nimeona maajabu katika baadhi ya vijana hao, wana akili kali kweli kweli. Najiuliza, kwa Mwenyezi Mungu sisi tunakwenda kumjibu nini vipaji hivi tusipovitendea haki? Mungu siku ya Kiyama tunakwenda kumwambia nini? Watu vipaji wanavyo. Sasa chukua hadithi hii ili upate kunielewa vizuri. Mtume Muhammad, tumekuja katika maulid, na haya tunayoyasema ndiyo maulid kwa tafsiri aliyopita Sheikh Uwesu, kumueleza Mtume Muhammad alikuwaje, alifundishaje, anatutakaje. Anatuambia Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu 'anil nas, wa fi riwaya minan nas. Mwenyezi Mungu hapori elimu kwa kuing'oa kutoka kwa watu waliosoma. Yani wewe umesoma, Mungu akang'oa elimu ukabaki hujui kitu. Mungu hatoi elimu hivyo. Walakin yakbidu alilma biqabdhi alulama. Mwenyezi Mungu huwa anaranda elimu, anaichukua elimu kwa kuwaua wasomi wenyewe. Tunabaki sisi matwiro watupu. Nauliza, Ramadhani Karimu ulikaa na Sheikh Abubakari? Basi utaulizwa kwa sababu ulikaa na shehe, ulikuwa unabeba bakora ya shehe. Na watu hawatojali kwamba ulikuwa husomi, wewe ulikuwa unafua kanzu za shehe. Kwa sababu watu wanafikiri kila aliyekuwa kwa shehe anasoma. Kumbe wengine kazi yao kubeba kikapu cha kwenda kubeba nyanya sokoni. Mashehe wana vituko kwa kweli hao. Na mwenyewe kama umeridhika haya, si wamani yahun yasuhuli alhawanu alayhi mali jurhin bimayitin ilamun. Watu wa balagha wanajua hawa tashbihu dhimni. Mtu akijidhalilisha inakuwa rahisi wengine kumaliza kumdhalilisha. Hakuna aliyekufa ukamsikia analalamika kidonda kinaniuma. Si kafa? Kafa. Sasa ukishajulikana kwamba wewe bwege na shena na kubebesha vinani tu vikapu, kusoma usomi, na mwenyewe unaona ndio unatanua hivyo, miaka inakwenda, mvi zinatoka, unabeba vikapu tu. Hapa napo tunaamshana, hakuna dini hiyo, twende na wakati. Dini ya kuwekana majumbani, hakuna kusomeshana, imekwisha. Hawa wasomi wa sekula wanasema ni karne ya sayansi na teknolojia. Sisi kwenye balagha tunasema ni kinaya anil maarifa. Maneno hayo ni fumbo, maana yake ni karne ya elimu. Hakuna habari tena ya kubebeshana vikapu bila ya kusoma. Ushehuo mashehe muache, sio muda huu. Huu ni muda wa kusomeshana. Kalete matikiti, umeleta. Kalete nazi, umeleta. Siku sita zinakwenda, ya saba, ya nane, wewe kazi yako kuleta matikiti. Mimi ndio kilichonileta hapa. Ya kiuma mtatusame kina Sheikh Uwesu. Lakini kuna haja ya kufikiria dhima aliyotugea Mwenyezi Mungu. Na huyu bwana amekuja kwangu anataka kusoma. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu namkabidhi bwana Mtume, mfuasi wako alikuja kwangu kusoma, hana alichojua zaidi ya kuchunika nyayo kwa kuzurura kwenda kutafuta matonga na nazi kwa ajili ya kuchora. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu achukui elimu kwa kuingoa kutoka kwa waliosoma. Walakin yakbidu istidrakan, walakin yakbidu alilma biqabdhi alulama. Mwenyezi Mungu elimu anaichukua kwa kuwaua wale waliosoma kweli. Hata idha lam yubqi aliman, inakwenda itafika wakati hajambakisha, kashamaliza wote. Lam yubqi aliman, nakiratu ta'mim, hakuna aliyobakia katika wasomi. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, ndipo watu sasa watawafanya viongozi wao, mashehe wao, watu wasiojua kitu, na mwenyewe ataridhika kwamba sasa anaitwa kwamba yeye Maulana, Kutubul Aqtabi, Sheikhu Shuyukhi, Murabbil Arwahi. Majina mtu anapeana kama alivyosema Imamu Shafi'i, alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Majina ya vyeo vyeo yanadumaza watu akili, na hasa jina akipewa mtu sio la kwake. Mufti Diyar, Sheikhu Shuyukhi, Kutubul Aqtabi, Haikal al-Anwar, anasema naam ana huwa. Shekhe, hizi habari hakuna. Pamoja Mtume Muhammad alikuwa na kila sampuli ya watu. Kulikuwa na watu hao wanapenda sifa tu. Alipofanya Fathu Maka alijua hapa kuna Abu Sufyan. Huyu jamaa hana anachopenda zaidi ya kupenda sifa. Alisemaje? Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa aminun. Alinyanyuka akanyosha kidole, ha anadha. Mtu akiingia katika himaya ya Abu Sufyan yupo kwenye amani, akasema nipo hapa mnione.
Ndio mimi Abu Sufyan mwenyewe. Ili mradi tu alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan, ni sawasawa na paka anayeigiza kuunguruma surat al-Asad, yaonekana kwamba yeye simba, lakini we paka tu, we paka tu. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya mashehe zao wasiojua jambo. Hawa sasa, fa idha suilu aftau bighairi ilm, wakiulizwa masala ya kielimu wanatoa fatua zisizokuwa za kielimu. Fadhallu, wao wenyewe wamepotea, mbaya zaidi wa adhallu, na wanapoteza wenzao. Kwa maneno haya, kaka zangu, walimu zangu, minal lahadi, minal mahdi ila lahadi, tusichoke, tujiendeleze, tusome na tusomeshe vizazi vyetu, tusichoke. Leo tunasoma maulidi. Hao wazee tuliowasikia na tuliowaona wakisoma maulidi wameondoka na elimu zao, waliopata bahati ya kusoma wamesoma. Na sisi tunaoitwa leo mashehe hapa tutaondoka. Miaka hiyo itafika, watakaokaa haitebu ni wewe ule kaa huko. Watu wa mantiki wanasema dawamul hali minal muhali, eh? Kitu kudumu katika sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Sasa nikuulize we, ikifika zamu yako kukaa huku utatosha? Hawa waliopo washakufa, sasa zamu yako wewe haitebo, wewe utatosha? Tutaweza kuyatetea maulidi? Nilisema mwaka mmoja, ngoja nirudie. Wale mabwana waliokaa Jobless wanapiga story, akapita mwanamke kawiva wiva kajaajaa. Mmoja alitazama, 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 akaona akashindwa, bora aseme. Alimwambia yule mwanamke, kifi ula min allahdhi muhjati bithaniyatin walmutlifu shay'a gharimuhu. We mwanamke simama na kuomba nilipe kwa mshtuko wa moyo ulioniumiza. Na kulipaje? Bithaniyati, rudi nikutazame mara ya pili. Habari ya kuniambia nirudi kwa mke wangu hapa hakuna. Walmutlifu shay'a gharimu, aliyoharibu kitu ndo anayelipa. Wewe ndio ulionivuruga, rudi nikuone tena. Habari ya kwenda kwa mke wangu hakuna. Wasoma maulidi, ifike wakati mkiulizwa mujibu wenyewe. Sio unamwita Shendaki njoo nijibie. Kwani ndo alosoma Allahumma salli, yeye ndo alomwambia Mungu mwanamke? Kwa sababu ukisema Allahumma salli, Mungu mwanamke ujue. Ukivuta tu maana yake umwambia Mungu mwanamke. Sasa jibu mwenyewe. Hoja unazo? Mimi sitaki kugusa makosa. Mwaka juzi si mwaka jana nilisema kama amezingatiwa kheri, hajazingatiwa basi someni hivyo hivyo. Wala sina shida. Lakini napenda watu wasome, wajue unachokisoma ni nini. Na hata mtu akikugongea ukashtuka ujue hapa niliteleza hapa. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, sio swibahu. Hiyo tarhimi shekhe, kuna takdimu ma haquhu taakhiri, ni kasri hiyo. Asili yake ilikuwa wasaba swabahu. Umeona? Wasaba swabahu, imeondoka ha utarhim, pakavuma subhi yake. Wasaba swabahu ay swabahu, hiyo ni tarhim, sio wasaba siba. Siba ni kitu gani? Kitu kingine, sitaki kwenda huko. Siba ni kitu kingine. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, asili yake nini? Swabahahu, asubhi yake. Lakini ukiambiwa utavimba, jambo sio lako. Wa kullu tayrin yatiru bijanahaihi, kila ndege upaa kwa mujibu wa ukubwa wa mbawa zake. Wewe kama ndege mdogo kama kwetu Rufiji tunamuita kisosi, usijaribu kuruka kama kipanga, utapasuka mbavu. Ishia hapo, ruka ruka hapo hapo, kule juu utapasuka mbavu. Na maneno ya Imamu Ali, man alima makanahu faqad naja. Ukijua position yako umewini, jua wewe kule ufiki, acha. Lakini haya ni kwa kusoma.
Msinielewe vibaya. Akina Sheikh Masasi, tuwasaidie vijana hawa. Sio mnasomesha watoto zenu tu. Na hawa nao tuwavute kwa sababu wapo chini yetu. Vijana hawa wadogo wanahitaji kusoma, wanaimba hawa kwa sababu wanampenda Mtume Muhammad. Wangekuwa hawampendi Mtume wasingemuimba Mtume hawa. Hawa wanampenda kikweli kweli, wanahitaji kusaidiwa. Muda mwingine sisi masufi inafika wakati watu wanatucheka huko. Bahati nzuri sisi wengine ndio kama hivi, tunatembea sana mikoa mbalimbali na manchi mbalimbali, tunakwenda tunakutana na watu mbalimbali. Unafika wakati mnajadili mambo ya kielimu, unaona kwamba ni kiasi gani kuna watu wanatusema kwa vitu ambavyo hawana taaluma navyo. Tunawajibu vipi? Wakati mwingine unaweza kutumia nguvu kubwa kupambana naye, kumbe jibu lilikuwa dogo tu. Huyu kuna mahala padogo tu una switch, shughuli imeisha. Lakini unatumia nguvu nyingi mno. Vijana wenzangu na kule wanangu na wapwa zangu, tusome kweli kweli. Muda mwingine tukiwaambia mnanuna, si hatukuletwa hapa duniani kuja kupiga madufu. Hatukuja sisi kuja kupiga madufu hapa. Hiyo ni burudani na sio haramu. Lakini basi tuangalie lengo mama. Mifano mingi ametoa ndugu yangu Sheikh Uwesu hapa. Mifano mingi, mimi sitaki kurudi kule. Mimi nasema tusome. Taallam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Soma, soma. Fa innal ilma zainun li ahli. Elimu ndiyo pambo la mwenye elimu. Mwenye elimu hata kama hakuvaa joho, ile elimu yake inatosha kuwa zaidi ya joho. Fa innal ilma zainun. Lakini wa fadlun, elimu ndiyo heshima. Ukitaka uheshimike kwa pesa, pesa zinafilisika. Elimu haifilisiki. Wal ilmu kanzun la yafna. Elimu ni rasilimali isiyokwisha, isiyofilisika. Tusome. Na hata uimamu, taniwia radhi maimamu, ukiwa hujajipanga kusoma utazika kichwa cha mbuzi kwenye mihirabu usiondoke. Vigezo huna. Huna vigezo, umekaa pale kwa sababu wewe mjukuu wa shehe. Muda mwingine tukiwaambia watu wananuna, lakini shekhe, ukiwa babu yako shehe, wewe usome kama alivyosema Shehe Uwesu. Hakuna habari ya kurithi ushehe wa babako. Wewe kama hujui kabebe mizigo sokoni. Maneno meupe watu waambiwe kwamba dini inahitaji kusoma. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Hii ndio dini yangu. Watu nawalingania kwa taaluma, kwa kusoma. Sasa tunarudi kule, hawa watu wasio na taaluma wakiulizwa wanatoa fatwa za ovyo. Wataalamu wa sheria wana maneno wasema, idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalamu. Yule mnayemwamini kuwa shehe wenu akiteleza na watu wote ndio wanafanyaje? Sasa kwa kuwa unaaminika shehe, soma. Na unautaka ushehe, soma. Usijivune tu Sheikh Uwesu mjukuu wa shehe na mimi ni mjukuu wa Sheikh Uwesu, akifa Sheikh Uwesu inakuwa mimi shehe kwa kusoma. Lakini kama makoti utakwenda kurithi na viremba. Ukitaka cheo kasome. Hakuna habari ya kurithishana ushehe kama kusoma utaki. Habari hakuna. Vijana, huu ndio ujumbe wangu wa leo, nisiwachoshe. Tusome. Tusome. Hadhara ummahu lailata maulidihi ni mfano mdogo tu. Kanuni ni kwamba fa'ili akiwa muannath na fi'li nayo iwe muannath. Sasa Asia ndiyo fa'il, kwa nini iwe hadhara? Haikuwa hadharat. Kwa nini haikuwa hadharat ummahu lailata maulidihi Asia? Kwa nini haikuwa hadharat, imekuja hadhara? Mfano kama nilisema jana, darasa litafungwa, utatangaza unaumwa tumbo la kuhara, utaonana kesho kutwa. Kwa nini umeulizwa hadhara? Vinginevyo utamwambia mtu huna adabu. Lakini ni kanuni, annahu aula awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufhama. Watu walipoteza muda kukaa chini kusoma, sio ujanja ujanja.
Hakuna elimu ya ujanja ujanja. Waljahilu la ya'rifu alalima, asiyejua hawezi kumjua anayejua. Waman yaghtarib yahsab aduwan sadiqa, mtu akiwa mgeni mahala, yule ambaye anafaa kuwa rafiki anamuhisi ndio adui. Basi ni hivyo hivyo, kama hujui kusoma utakutana na mtu asiyejua, utaamini kwamba huyu ndo afanyaje, kwa mbwembwe tu. Mwaka mmoja nikiwa nasoma katikiti Kifaranga, mambo ya vijana, na mimi ndo mmoja katika wale makaka wa darasani, sio shehe, mimi kaka, unajua kaida madrasa, nikiwa mmoja katika makaka, na mimi naleta ubosi wa bandia. Naambia kijana mmoja nimwagilie na tawadha. Mmoja katika walimu zangu akaja akanambia, udhu hauingii hapo, anza upya utawadhe mwenyewe, akikumwagilizia mtu udhu haupatikani. Niliamini hilo kwamba mtu kama anakumwagilia maji wewe huumwi, udhu hakuna. Niliamini hilo. Nimekuja niliposoma mukaddima nikaja kuiona ile ibara, kumbe yule ukachukua hapa, kumbe wayukurahu yeye kaelewa haramu. Si unaona eh? Kama unavyoona neno mustahabu lina lugha mbili katika fiqh. Kuna wakati mustahabu maana yake sunna, na kuna wakati mustahabu maana yake inapendeza lakini sio sunna. Sasa wewe utaona kila unapoona mustahabu sunna tu. Kila ukiona mustahabu akili yako inakupa sunna. Tusomeni jamani. Msinielewe vibaya. Narudia kusema Mwanza ina vipaji kweli. Mimi mfano narudia vijana niliyokuwa nao nyumbani kwangu kutoka Mwanza hii. Shekhe, wana akili za ajabu. Ina maana hawa wapo tu umri huu, kumbe wana akili kiasi hiki. Hawa wakifanya maskhara baada ya miaka mitatu hata mimi washanipita hawa. Na hakuna kuhusudiana. Nimetoka kumpongeza ndugu yangu Haji Gicha hapa. Kuna maneno tumeongea wala siyasemi. Tumeongea wenyewe hapa. Tukimuuliza kaka yangu Sheikh Awadhi, kipaji kile alichokuwa nacho, kuna vijana anawaandaa kuja kurithi nafasi ile. Maana ukitaka ada vijana hawatoi ada hawa. Sheikh, watu wana roho ngumu kutoa mtu pesa yake. Watu wana roho ngumu kama nyoka, anamgonga mtu kumla hawezi. Yaani yeye kafa na anaondoka zake, ana shughuli naye. Sheikh, lazima tutengeneze watu. Ukiondoka wewe, yupo Sheikh Awadhi mrithi wake, wawaritha Sulaimanu Dauda. Akifa Muharrami, nani anasimama kusema? Akifa Shendaki, akifa Sheikh Uwesu, akifa nani? Sheikh Abubakari unawaacha, unasomesha. Sheikh Abdul Warith tunasomesha. Hata kwa kupeleka bwana nisaidie mimi majukumu yamenizidi. Kweli muda mwingine zinguo zinatenda za zinguo zinakuwa nyingi kiasi unakosa muda wa kusomesha. Kaja huyu ana matatizo ya mashetani, huyu kafukuzwa kazi, huyu kuna mikosi mikosi hajafukuzwa lakini kazini sio kuzuri, hao wote wanabidi wapatie Yasini idha wakati wake, lakini nakusomesha. Nakupeni mfano, tazameni watu waliosoma vyuo vikuu nje, waliosoma kwa zaka za watu, alafu wamekuja hawasomeshi. Watazameni mtaona wamekuwa kama wamekosa radhi hivi. Yaani mtu kasoma mpaka ana degree, lakini umuone huyu mtu muuza mafenesi, muuza machungwa, aeleweki, kwa sababu kasoma kwa pesa za zaka za watu, anakuja huko anahangaika na kibegi tu maofisini. Ile ni dhima kubwa mbele ya Allah. Na siye tuliosomeshwa mabwana, kila mmoja akapata elimu ni riziki eh? Wala usitegemee shekhe itafika wakati sisi zote tutakuwa elimu za level moja, haiwezekani. Mungu akupanga. Ndio maana watu wa mantiki wanasema ittafaqna ala alla nattafika, tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana. Sasa wewe ukitaka kulazimisha akili zako wewe ndio ziwe akili za watu wote, wewe umefeli. Haiwezekani shekhe. Shenda Yanga, lakini ndani mwake kuna mtu anapenda Simba. Angalia. Si ilikuwa watu wote tena wamfuate baba yao? Lakini kwa sababu itafakana ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Mimi napenda pilau, wewe unapenda biriani, wewe unapenda ugali wa muhogo, mnahitaji nyinyi huku kwenu? Udaku. Ndio hiyo hiyo. Lakini ukikutana na wale wa haya, wao wanapenda ndizi. Afu mtu anauliza, basi ukienda mbali mpaka kwa wake unaweza ukawa, rafiki yangu Sheikh Malekela, yule mwanamke kampendea nini wako?
Itafakna ala alla natafika, kila mmoja na staili yake. Mwingine anapenda mrefu, mwingine mfupi, mwingine mnene, mwingine anapenda mwembamba, mwingine anapenda rangi, mwingine anapenda matege, mwingine mwanya. Wewe acha kila mmoja apende cha kwake. Itafakna ala alla natafika. Kwa usilazimishe akili zako, dunia nzima wa akili zao zinafanana na wewe, haiwezekani na halitatokea. Tumefanya kazi mahala pamoja, tumepata lidanda sisi sote. Wewe unaenda kufungua genge, mimi naenda kununua ice. Wewe unaenda kufungua genge, mimi naenda kununua nini? Ice ya daladala. Mwingine anasema naenda kununua shamba nikalime. Mungu katuumba hivyo. Kwa hiyo tusomeni tupate kuiendeleza nini? Dini yetu. Na Mwenyezi Mungu atatuongoza. Wakati mwingine unapata kuona migongano ya watu msikitini, ukifuatilia unakuja kugundua kuna tatizo la elimu pale. Laiti kungekuwa na elimu kaleta. Haya, tuje Waislamu. Wangekuwa na elimu wasingezozana, wasingegombana. Kama tupo watu wanne basi sote tuwe maimamu. Wewe utaswalisha dhuhuri, wewe alasiri, wewe magharibi. Maisha yanakwenda. Lakini watu inafika wakati kwa kutokuwa na elimu wanajadili tunamuondoaje yule? Unataka kumuondoa yule ili iweje? Huyo unamleta nani? Manake muda mwingine mnaweza mkamuondoa mtu siku ya kiyama ndio mnaenda motoni. Mliomuondoa afadhali huyo mliomleta ndio potelea mbali. Alafu watu hataoga hawana, wanafukuza mtu anayeletwa nani? Mmemfukuza mcheza kamari, mmemleta sasa mzinzi. Kila kukicha anazini, au unaonaje? Maana muda mwingine mtu anautafuta moto makusudi. Bora tu yaache tu twendeni. Kwa huu ndio ujumbe wangu. Vijana mnakuja kutunza, alhamdulillah, tushirikiane, tusome. Na nawahimiza kaka zangu akina Sheikh Abdul Warith, akina Sheikh Masasi, akina Sheikh Abubakar japokuwa Shinyanga, Sheikh Uwesu bahati nzuri na kuona sana kwenye mitandao na somesha somesha, Sheikh Ndaki na Sheikh Abubakar na kuoneni sana, lakini na imani kuna haja ya kuongeza gia. Bahati mbaya iliyokuwepo, nyinyi ni mashuhuda kaka zangu. Huko nyuma mashehe walikuwa watu wazima haitebo. Sasa hivi mashehe wenyewe haitebo mjue ndio sisi. Yaani hapa kumuona mtu mzima katika shekhe miaka 70 nani hapa? Maana kuna shehe na kuna mzee. Wazee tunao, lakini huyu ndio shekhe sasa. Nani? Labda mimi nikae kule tuangalie, mimi simo 70 sijafika. Huko alofika 70 nani yeye mashehe nani? Mimi pia naitwa mzee, ndio kana na 50 na kidogo ndio mie. Naitwa shehe, naitwa mzee na wajukuu na mie. Tunakokwenda tunakwenda mahala kwa hatari sana. Tunakwenda mahala kwa hatari sana. Ndio maana nilipongeza maneno ya Sheikh Abdul Warith. Ushindi wetu, ukiangalia unakuta kuna combination kati ya maneno ya Sheikh wa wilaya na Sheikh Abubakari. Ushindi wetu unapatikana kwenye umoja. Sheikh Abubakar anasema ushindi wetu unapatikana kwenye kuzisafisha nini? Nafsi. Kweli tunaanza kusafisha nafsi ndio umoja unatengenea. Shekhe, kama nafsi hazijatengenezwa umoja, Sheikh Abdul Warith hakuna. Huyu anajenga anasema tofali imepinda, fundi nani? Toa lile. Tuweke nini? Lete hili, mchanga mtupu. Lakini tukitengeneza nafsi kama alivyosema Mtume tu, nyumba imejengwa lakini kuna mahala panahitajika tofali hilo, yule kafanya kaishi hapa, we endelea. Usiwarudishe watu tena nyuma waanze, yule sikaishia pale, we endelea kutoka pale nenda mbele. Na kutoka hapa alipoishia, we anza hapa nenda kule. Kila mmoja akisema tutafika kule. Sasa we kila siku unaangalia tu yule kaswalishaje? Kasema iyyaka na'budu. Afai, nataka kuja mimi sasa. Shekhe atakuwa hatufiki. Wallahi hatufiki. Maana yake kutoka mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kapatia eh? Tatizo limekuja wapi? Iyyaka na'budu. Wewe njoo kusomesha kuanzia iyyaka sasa. Tengeneza hapo. Ikifika ihdina sirat akasikia shendaki, katamkaje? Iduna. Wewe anza hapo. Mambo wanaofanya wanaume wenzio yapongeze. Mwanaume mwenzio manake tusome jamani. Wallahi tusomeni. Wallahi tusomeni. Inaniuma sana, inaniuma sana. Badala ya kushughulikia kusukuma mbele kwa elimu dini yetu, si kila kukicha Tunabuni mipango ya noti tu na kuporomoshana, wakati tunajua sisi sote tuliokaa huku, Mtume Muhammad katangaza mpaka chozi linamtoka katika membari, katika Hijjatul Wadaa. Mtume kausia, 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 musiingiliane katika madaraka, musidhalilishane. Nani hajui khutbatul wadaa? Nani haijui hapa? Mtume mpaka anatoa mchozi watu kudhalilishana. Subhana al-Malik al-Quddus. Mtaniwia radhi, lakini inauma. Na haya msidhani labda nimesema kuna Mwanza, hii mpaka kwetu Dar es Salaam. Na ndio maana mimi nawaambia kila siku, mimi uimamu siwezi. Sitaki mambo ya kuchunguzana. Mimi nimekaa nyumbani kwangu nafundisha ini yangu inanitosha. Uwe wa kuja kunishambulia mimi nyumbani kwangu hayupo. Ukiona sijui nenda kwingine. Bahati nzuri mimi sisomeshi kwa ada. Fundisha mwenyewe bure kama afundisha rafiki yangu Sheikh Abubakari. Sasa ukiona mimi sijui, si unaondoka tu unidai. Unidai, hujanipa ada yako mimi. Ukiona sijui nenda mbele. Unidai. Kwa hiyo huu ndio wasia wangu, na ninakuombeni tuache sisi wapambe sasa, mwisho nikae chini. Wapambe, tuacheni kushangilia magomvi ya mashehe wetu, viongozi wetu, wazazi wetu. Kesho kesho kutwa watapatana, wote wataona haya. Kesho kesho kutwa wao wanakuja wanaelewana, wewe unatafuta unafanyaje? Maana wewe unaenda Kigoma, unapanda gari ya kwenda Dar es Salaam. Ugomvi si wao, waachie wenyewe. We kazi yako waombe dua, Mungu ajalie waelewane. Usishangilie ugomvi wa Waislamu, ni nau'un minal kufri. Narudia, kushangilia ugomvi wa Waislamu ni sehemu katika ukafiri. Narudia tena, kushangilia magomvi ya Waislamu ni sehemu katika ukafiri. Hawa tuwaombee dua. Kwa nini Mziwanda na Shendaki hawaelewani? Wanakuja. Mi bahati nzuri rafiki yangu, ndugu yangu huyu naongea naye sana, tunasagana sana mimi na huyu bwana vizuri tu. Mungu kajalia, sina maana hiyo. Tunazungumza sana. Ana dhamana ya watu Nyamagana, ana dhamana ya watu kwenye familia yake, ana dhamana ya watu katika msikiti wake. Dhamana hizi zote hivi ushamaliza, unakwenda kuangalia mambo ya mwenzio? Au si hujanielewa? Na ukiona watu wanapenda kufuatilia mambo ya watu, ujue hawana shughuli za kufanya. Ukibanwa na shughuli zako, huna muda kufuatilia mambo ya watu. Wewe unaonekana huna shughuli ya kufanya. Unaangalia leo kavaa kanzu gani, kavaa kofia, mbona ile kofia alivyovaa haijampendeza? Si uvae wewe kupendeze. Kwa tunatakiwa tuangalie majukumu yetu siku ya Kiyama. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Angalia siku ya Kiyama mwezi mkasimamishwa, wale kwa nini walifanya vile? Wewe kwa nini ulifanya hivi? Usiangalie wewe umefanyaje. Mabwana, mimi sio BAKWATA. Kwanza hapa niseme kabisa, mimi sio BAKWATA, lakini sina ugomvi na BAKWATA. Mimi sio BALUKTA, sina ugomvi na BALUKTA, lakini na sisi tuna taasisi zetu. Mfano, wewe unapoishambulia BAKWATA haijafanya kitu, na wewe una taasisi yako, nyinyi mmefanya nini ili tupate kuwasema vizuri? Wewe umefanya, sababu na nyinyi taasisi yenu mmesajili, nyinyi yenu mmefanya nini? Maana kuna watu kichwa kazi yao kupambana na BAKWATA tu, na nyinyi kwenu mmefanya nini? Si mmesajili, na nyinyi si mfanye.
Sallu ala rasulillah.
Wenzio kama wafanyi, fanya wewe. Hakuna chochote zaidi ya kugombania hela, njaa tu, njaa tu. Tengeneza mipango yako ya kutafuta pesa. Wale kama wafanyi, mimi nitafanya. Mkikaa mtashauriana. Wallahi hili ndio kubwa, lakini haya yote msingi wake ni kusoma. Sheikh Abubakar kasema msingi wa pili ni kufanyaje? Kutengeneza nafsi. Sheikh wa wilaya akasema msingi wa tatu ni kufanyaje? Tusome, tutengeneze nafsi, tunakuja kupata sawa sawa nini?
Tunatengeneza umoja. Umoja wetu unafunikwa na la ilaha illa Allah. Na Uislamu nikae chini. Uislamu haukuja kudili na watu. Mnanielewa? Uislamu haujakuja kudili na watu. Nifanye witiri. Uislamu haukuja kudili na watu. Uislamu umekuja kudili na matendo ya watu. Uislamu unashughulikia nini? Matendo ya watu, sio kushughulikia na watu wenyewe. Kwa sababu huyu unayemdharau ndio kama Umar. Kashawe kutengeneza mpaka Mungu atende. Njaa ikimuuma anachukua pua ya Mungu anakula. Sasa Uislamu ungekuwa unapambana na Umar leo kasilimu, yeye ndo katika maswahaba wakubwa. Mpaka zipo aya zinaitwa muwafaqatu Umara. Sababu Uislamu ulikuwa udili na yeye, unadili na nini? Yale makosa yake. Si Kiswahili changu kinaeleweka eleweka. Kwa na sisi tusihangaikiane. Ndugu yangu Ustadh Tozil Malekela, kile unachokiweza katika Uislamu fanya na sisi tutakuunga mkono. Sheikh Ramadhan Karim, unachokiweza katika Uislamu fanya, sisi tutakuunga mkono. Alhaji Gicha, ndugu yangu Juma Mkumirwa, Shenda, kila mmoja afanye. Wakuli imalu, wakuli kila mmoja afanye. Basi. Haya mambo ya kugombana sijui Answari, mimi naona hayana maana. Answari akija na kushambulia, nyinyi msimshambulie, nyinyi shambulieni yale maneno yake. Yeye muacheni wa nini? Sababu sisi sote ni Waislamu. Leo inafika wakati kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia. Mpaka mimi ninashangaa, hivi hawa Mashia wanawajua? Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora. Nimekaa hoteli ya nyota 5, nimepelekwa na wa Irani kwenye mkutano wa dunia. Mimi nimekwenda na vitabu nimepewa. Nikisema nikutajieni baadhi ya vitabu na yaliyoandikwa, nyinyi hamwezi kukaa hapa. Wote mtakimbia. Au mnataka niseme jambo moja? Wale mnaowapenda na kuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu. Mimi vitabu ninavyo. Labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo. Mtu anafikia kumuita sahaba, uone neno zito hilo? Neno sio zito hilo. Mke wa Mtume anaitwa alikuwa kahaba. Huyo Answari mnamuita Wahabi na kuwaudhi kwenu. Aliwahi kufikia hapo? Nyinyi mnamdanganywa, mnavurugwa, mnawachukia wale, mnawakumbatia hawa. Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia. Takia maana yake anachokuonesha sicho kilivyo. Wala hata ukija kuoa, ukifungisha wewe ndoa wanaitikia, lakini ndoa hiyo batili. Ukiondoka wanaenda kuozesha tena, wewe sio Muislamu. Na mimi sisemi kwa kuokoteza, na vitabu navyo wamenipa wenyewe Irani. Ndio maana mimi mwenzenu nimekuwa na wale hatuelewani. Sijasema makafiri, lakini na wasiwasi nao. Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena, na nimetembezwa kwa king'ora. Lakini najua wajamaa wasanii. Tusomeni, ndio maana nasema tusomeni nyie kina Shendaki. Mkipewa mbuzi wawili tu mnaanza kutamba. Wale ndio wenzetu, wenzenu wakina nani? Na njaa zenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
إلهي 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 الله بجاهه طه خير الأنام، اجعلنا الهداية باعتصامي، كريم خليق الأخلاق، أكرمنا العلم والأرزاق. إلهي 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 إلهي.
جنينا وتسر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعياه، وتسهل لنا من صالح الآمال ما عز ضرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منهك الثانية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه السبسب وربا، واغفر لنسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعياه، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتهلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Na baada ya kupata dua kufunga,